Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amefunguka kuhusiana na mkanganyiko wa taarifa iliyochapishwa kutoka gazeti la Malawi kuhusiana na mchezaji wa zamani wa Simba Peter Banda kuhusiana na madai ya wababe wa Yanga, hawa ni Ihefu ambaye kwa hivi sasa wanajiita Black Star. Jemedari Said Kazumari yeye ameweza kuandika hivi: kwa nini Peter Banda amefungua madai ya dola 80,000 shilingi milioni 216 FIFA akidai Singida Black Star ambaye hajawahi kucheza na hata kusajiliwa nao. Peter Banda alisajiliwa na Singida Fountain Gate FC baada ya kuachana na Simba na wala hakuwemo na hayumo kwenye orodha ya wachezaji waliohama kuhamia Singida Black Stars. Unajiuliza, ni kweli gazeti la National la Malawi lilimhoji Peter Banda lilikosea kutaja Ihefu Singida Black Star baada ya Singida Fountain Gate, au Peter Banda ndio amekosea kuishtaki timu ambaye hakuwahi hata kusajili? Huo mkanganyiko ndio tuliopiga makelele wakati ule kwamba haya matimu yanahusishwa na Singida yanakanganya sana na huenda kuna jambo linaendelea, na kwa watu makini wangeanzisha uchunguzi kutafuta kwa nini haya mambo yako hivi. Lakini kwa mpira wetu utasikia hata wenye mamlaka ya kuongoza mpira wanalalamika uchochoroni, jamani, anaharibu mpira, yani hata sijui anataka kuachivu nini, lakini kuchukua hatua hawachukui. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, huku akiambatanisha na gazeti au nukuu kutoka kwenye gazeti la madai la Malawi kuhusiana na madai ya mchezaji wa zamani wa Simba Peter Banda.